Wanasema Azam Federation kilibeba ile kombe, unakwenda kuwakilisha nchi kwenye kombe la shirikisho. Msimu uliopita chupu chupu ni bebe lile kombe, palibaki hivi. Nikatolewa kwa kanuni, hata kapo natujua sisi. Kwa hiyo mshika pingo mikononi mwa wananchi wenye hasira kali. Na hisi polisi akivuta picha kwenye mechi za tatu, na hisi nimekutana na maafande. Yes afande. Sasa nimekutana na yule alokujaga na JWTZ. Ninyi mlikuwepo hapa. Mashujaa.
Mashujaa
Ambao mimi namuita kama mkopesha mabeseni Muha kutoka Kigoma. Nilimdunda hapa 2-1 ile. Amekuja na nani? Na MP wa JWTZ. Tukatoka hapo tukaingia kwenye magereza Mbeya, ndani ya kambi, unaambia ndani ya gereza, tukamdunda vidude viwili, tukakata keki ndani ya gereza. Sasa mimi nashangaa eti polisi anakuja kunitishatisha mimi. Nimeona katika ukurasa wao wanakuambia Yanga watajuta kuja nani Chamanzi. Yanga bora waombe mechi yaahirishwe. Wanasema tukitia magutu, wanakuambia wanatutia korokoroni kuanzia leo mpaka Jumamosi kwenye mechi ya kimataifa. Sasa na mimi kama yuko na mimi namuuliza mpaka saa 3 nitakuwa namrudishia jibu nani afande kwamba hivi kama we polisi uko vizuri. Kumbuka misimu iliyopita nyuma nyuma ulikuwa mwenyewe unashiriki ligi kuu. Sasa kilichokufanya mpaka udondoke ligi kuu kwenda kushiriki kwenye michuano ile ya nini?
Championship.
Huko mabonde kuinama huko. Kwa hiyo unakwenda kukutana na timu mbovu. Sasa huyu labda asije ila kitia magutu. Si unajua leo tunakwenda kuwasha zile, tunakwenda kuwasha ile mizinga yetu kuelekea siku ya Jumamosi. Sasa moto unaokwenda kuwaka, unaokwenda kuwasha ndani huko kuelekea mechi ya Jumamosi. Hapo polisi leo hatoki shehe.
Polisi hawatoki shehe. Bwana wenzenu wameomba mechi iahirishwe na Mtibwa kwa sababu wanajiandaa na mchezo wa kimataifa, lakini nyinyi mmeamua kubonda vile vile. Hamuoni kama ilikuwa kuna nafasi na nyinyi kuomba barua mpumzike ili kina Pacome wasiumie kuelekea siku ya Jumamosi?
Hapa tunajitofautisha kati ya watoto na wakubwa. Sasa mpaka sasa hivi nyinyi wenyewe hata nyinyi waandishi wa habari mpaka sasa hivi mshajua mkubwa ni nani, mtoto ni nani. Lile toto sio kama mechi imeahirishwa. Nitakuwa mnyooshe Kiswahili, semeni toto linalodeka mjini. Yani ukizungumzia timu inaodeka mjini au mitoto inaodeka mjini ni watoto wa Mudi. Ile mitoto inadeka kweli kweli. Angalia mpaka sasa hivi tangia ilivyocheza mechi tarehe ngapi? Walicheza na dhidi ya JKT. Hebu piga mahesabu kutoka mechi ya JKT mpaka leo unapata siku ngapi? Alafu sasa usihesabu leo mpaka Jumamosi, sijui Ijumaa ndo wanaenda kucheza mechi ya klabu bingwa kule na ASEC Mimosas. Piga mahesabu mpaka Jumamosi ni siku ngapi? Baba, kuna wiki mbili, siku 14. Sasa kulikuwa na wakati ASEC kule mpaka sasa hivi kashapiga mechi zake mbili, lakini ile yenyewe tangia mechi ya JKT hajacheza mpaka leo. Kwa lile ni toto linalodeka na linapenda sana vipolo. Unajua unavyochezesha mechi back to back, yani siku mbili mechi, siku mbili mechi. Kwanza unawaweka wachezaji katika utimamu kuelekea mechi inayohusika. Sasa wewe leo kuna wiki ya pili siku 14 toto halichezi. Kwa lile toto limeogopa kwenda mjini Morogoro kwenda kukandwa, na sio kusema labda limeogopa kwamba kujiandaa na mechi ya kimataifa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na, kwani mimi sina mechi ya kimataifa hapa? Eh bwana, nimecheza dhidi ya JKT ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa mkoani Morogoro, ilikuwa siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Uzuri wa mkoa wa Morogoro na Dar es Salaam ni pua na mdomo, unapiga game unarudi siku hiyo hiyo. Mbona Yanga na KMC wamepiga show game na wakageuka siku hiyo hiyo mpaka saa 5 tuko Dar, tumepumzika siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne leo tunacheza mechi, yani siku mbili tu tunacheza mechi. Tunapumzika Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tunacheza mechi siku tatu. Sasa yeye kulikuwa kuna haja gani? Kwa nini lisingecheza Jumapili likarudi Jumapili hiyo hiyo Jumatatu? Limeondoka jana, Jumanne ndo likaondoka leo, si ndio jana Jumatatu? Likaondoka, limeondoka jana usiku. Kwa nini lisingeondoka jana usiku? Lile toto linadeka. Kwa mpaka sasa hivi lina vipolo hivi, yani kwenye ligi kuu kipolo, kwenye FA vipolo, yani lina ugali na wali vote vipolo.
Viwili.
Kwa hiyo sasa linategemea sana vipolo. Na nilikumbusha kitu kimoja, unajua siku zote mende haingiagi chakula cha moto, anaingia chakula cha baridi. Sasa linategemea sana vipolo, ipo siku litakuja kuamka linakutana na mende kwenye masufuria. Angalia mechi ya Azam alivyoirusha rusha. Umeirusha, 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 nikajua labda limejiandaa, limeenda kushona kijola kule. Sasa kulikuwa kuna maana gani ya kurusha rusha mechi mpaka akakimbia mji wakaenda Mwanza? Kwa lile toto, nyosheni Kiswahili, msiseme mechi iliahirishwa, semeni toto lile linadeka. Si wacha tuendelee kwenye ligi kuu kule tayari nishawazidi pointi ngapi? Pointi kama 8 hivi. Yeye na ndugu yake tunawachia hiyo, mtu na shoga yake tunawachia kwa nafasi ya pili, ni vita ni kali kweli kweli nafasi ya pili pale. Kwa mimi kwenye ligi kuu kule tayari mimi nishamaliza mchezo lenyewe lina kipolo kwenye Azam Federation mile unacheza na mdufu ya mbali ya fande na songa mbele na karibia kuchukua lile kombe tena la Azam Federation. Kwa lile toto acheni liendelee kudeka, si acha tuendelee kukipiga. Huu ndio ukubwa wa Yanga na ule ndio utoto wa watoto wa Mudi. Kwa nyosheni Kiswahili, msiseme mechi iliyoahirishwa, semeni toto linalodeka mjini. Hey.
Yaani kudeka inakuwaje yani?
Kuomba mchezo wako usogezwe mbele ni kudeka ili ujiandae, kwa sababu yeye anasafiri, wewe unapiga ndani hapa.
Kudeka.
Wewe Mwarabu sana kuja kundani. Ndio maana wao wakaona wanasafiri wanaenda mbali, inabidi ujiandae kidogo, upate utulivu kidogo. Kwa hiyo huko ni kudeka, kuomba kuliwakilisha taifa vizuri ni kudeka.
Sasa kuwakilisha taifa naweza nikasema kule haki ya Mungu likikoswa koswa nne, anakwenda kukutana na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas kashafuzu kundi lile, lakini anakwambia yeye angalie hilo. Yeye anakuja kuuliza. Na hisi kwenye mechi waliokutana na ASEC walitoa sare, si ndio hivyo?
Moya moya.
Moya moya. Sasa ASEC Mimosas anakwenda kumuuliza ile sare alipataje Benjamin Mkapa. Na wana kauli mbiu wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini tuliona ASEC Mimosas anatoka. Sasa kule kwao I'm coming mtoto wa Mudi huyu hapa. Angalau anapoenda yule nimekwambia, na tulikuwa tunataka mechi za kimataifa zije tuone sasa nani atabaki kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi na nani ataendelea kupanda ndege pale airport. Baba, wakati ushafika wa kwenda watu kwenda kupanda vimbinyiko, huu ndo wakati wao shehe. Nimekwambia kule ASEC amsubiri kwa hamu kweli kweli. Na siku nyuma itakuwa siku ya Ijumaa, siku ya
Ijumaa tarehe 23.
Wakati mimi nakwenda kwenye mchezo wangu wa siku ya Jumamosi tayari nishapata taarifa kule lishapigwa kama 4-5. Nimekwambia kwa timu ile mbovu katika mechi 3-4 za mwisho. Angalia mechi ya walivyocheza dhidi ya Mwazie Lambalamba yule muuza juisi.
Azam.
Kwa mashona Kijola pale. Wakaja mechi dhidi ya JKT Tanzania, ulimi ndala, unaona?
JKT Tanzania.
Kigoli kimoja cha kupepea pepea. Sasa ukiangalia kwenye mechi zile hata alivyocheza na wale wa chimba mawe wale Geita Gold, ulimi ndala pale, ulimi nyoka umemtoka pale. Kigoli kimoja pe. Kwa ukiangalia sasa, ukivuta picha kwenye ligi kuu sasa jinsi ni jinsi gani anapopelekeshwa pila Winome. Sasa anakwenda kukutana na ASEC ambayo ni wa moto, sijawahi kuona. Baba likirudi hapa, mkitaka taarifa zao msiende airport. Siku wakati anarudi msiende airport. Nendeni kule kwenye vimbinyiko Mbezi, kule ndo mtapata taarifa zao. Nimekwambia wakati wa watu kwenda kupanda vimbinyiko umeshafika shehe. Nimekwambia tutaangalia sasa huko waliko wanaomba liendelee kudekwa, linasema linajiandaa kwenye meza kimataifa. Mimi naweza nikasema kwamba alikuwa tunaona hata wale mchezaji wao yule alikuja na virasta hapa. Wewe unajua kwa nini alinyoa, amenyoa?
Babasari au Jobe au Pa Omar Jobe.
Alikuja na alikuja na virasta hapa.
Alikuja na vidredi.
Sasa wewe jiulize kwa nini kanyoa? Yaani kwamba kule anaenda kunyolewa kama alivyonyoa vile vilasta. Kwa nini kanyoa? Yaani yule alivyonyoa vile kwamba jamaa tunakokwenda na sisi tunaenda kunyolewa kama nilivyonyolewa mimi. Baba biashara. Yule sasa hivi biashara imesha, nimekwambia wakati wa kwenda kupanda watu vimbinyiko umeshafika.
Bwana rangi hii ndio ya Pacome, si ndio? Mbona umeanza mapema hivi shughuli Jumamosi lakini ushapaka tayari kabisa. Bleach ishakaa hiyo. Au leo una test mitambo. Na.
Nimepata kigugumizi kwa sababu unaniuliza swali hilo wewe.
Kigugumio.
Katika swala la mpira miguu huwaga tunaonana mara nyingi. Mimi bleach sijaanza kupaka leo, kabla hata hajaja Pacome. Hey, jamani.
Ulitangulia hii siku.
Nimekwambia mimi toka long time ago mimi napaka kidevu changu muda wote kinameremeta.
Long time ago.
Wewe mwenyewe shahidi bana.
Haya vizuri.
Mimi bleach sijaanza kupaka leo.
Hii sio ya Pacome.
Yaani hii kama Jumamosi tunaenda kuhitimisha tu, lakini mimi bleach nimeanza kupaka long time ago hata Pacome hajaja.
Wewe ulimuona Pacome kwenye ndoto siku moja nini?
Mimi unajua mimi najiitaga ni mtu wa Kongo. Unajua mimi napenda sana miziki ya Kongo. Sasa nikiwa nani hapana, mimi napaka mambo ya mimi natumia ile PDG.
Vumbi, upendi vumbi? Vumbi utumii? Vumbi upendi?
Vumbi mimi na bleach.
Vumbi la Kongo utumii kabisa?
Hapana shehe ya, shehe ya. Mimi mtu wa bara shehe.
Kabisa. Kwa mtu wa bara uko vizuri.
Mimi mtu wa bara shehe. Niko vizuri shehe.
Wewe unapenda nyimbo za Kikongo.
PDG tulika, tulika.
Ngoma gani ya Kikongo ambayo unaipenda na unaweza kuimba hata kidogo hapa?
Baba we.
Baba baba we.
Mtu wa zamani la kamata manati. Amizi zile, ya mizi zile. Mopao. Huyo baba ni hatari.
Huyo hatari.
Hatari.
Huyo unaona mkubali. Pepe Kale.
Mwanzilishi wa miziki ya Kongo.
Usiniambie.
Bwana, usipomtaja Koffi Olomide, wewe wakufunge kamba za katana wakakupimia akili.
Kofi?
Yule mwamba ni hatari. Alafu namuweka Koffi Olomide, alafu nakuja kumweka jamaa mmoja anatoka Brazzaville kule Kongo, nani kule Zaire kule. Alikiimba na chanaga wa tupwisa tupo. Awilo Longomba huyo kaka.
Yule Longomba, yule Kongo Brazzaville yule.
Iko Zaire kule. Alafu nikija kukurudisha tena hapa Kongo hapa, kuna mwamba yule ana masharubu humu.
Nani?
Fally Ipupa.
Fally?
Yule mwamba ni hatari.
Nani?
Yaani Fally Ipupa tulika. Yule mwamba ukimsikiliza na Konga.
Unanipa tabu, unanipa tabu.
Nimekwambia Fally Ipupa.
Anaitwa nani? Ngoma gani Fally Ipupa mwanangu tuondoke? Usio na wataja tu afu.
Kuna nyimbo fulani hivi wakati inaanza kama anampiga piga mtoto fimbo hivi.
Ila sikumbuki nyimbo yake kama nampiga piga fimbo hivi. Hilo nyimbo baba ukiisikiliza wewe mwenyewe lazima kama ulikuwa unakula chakula, yani lazima uone kinateremka mpaka kwenye mtima na mabandama na figo. Wanakuambia tunamwagilia moyo.
Kwa hiyo leo mnamwagilia moyo. La, tufunge mazungumzo yetu, nikuache kidogo nao ukafanya mambo yako ya Pacome. Nataka uniambie leo huyu askari anakufa ngapi hapa?
Huyu askari leo nataka nimrudishe kule anakochezaga championship kule. Kwa hiyo leo kaya kanyaga ili chocho wapitaji akipita tu mwanangu 4. Yaani akikatiza tu kwenye chochoro hili 4, kwa sababu maneno aliongea ya kejeli jana. Sasa wenzako wanaongeaga kwa kuiheshimu Yanga, lakini yeye anakuambia eti anatutia korokoroni kuanzia leo Jumanne tunakaa mpaka Jumamosi. Sasa tunamwambia kwamba wasi washika pingu, tunainyang'anya ile pingu tunamvisha yeye. Alafu lile pale jela pale kwenye kile kizimba sio wanaandikishaga hivi. Sasa nitakachokifanya mimi nimesimama huku. Yeye afanye nitakachofanya yeye ni kumzungusha kumleta huku. Alafu mimi nakaa mimi pale naambia unaona sasa shule, kaa wewe ndani huko. Yaani ile selo ya kwake ndo tunamtia korokoroni mwenyewe.
Fali jina lake nani vile Fali?
Farili Pupa.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.